Salamu na kufungia, tafsiri ya kukufungia, naamini wewe ni mzima wa afya. Hii ni Jembe Sport, karibu tuzungumze. Leo nimekusogezea karibu rafiki yako, shabiki na mwanachama wa Yanga, Mboto Mbotonyo. Tutapiga na story na kufahamu vingi kutoka kwake, utaenjoy na utafurahi. Tunafahamu ni mtu wa maneno mengi kama tunavyomjua. Tuko na Mboto, karibu tuzungumze naye. Ni Shomari Kapombe. Baada ya game dhidi ya EF tulipiga naye story kuhusiana na hali ya afya yake na majeruhi. Kapombe akasema kwamba ameenda hospitali kuchekiwa, hakukutwa na tatizo lolote. Lakini akasema yeye ana familia na watu wanasomesha, ana watu wanamtegemea, mpira ndo maisha yake. Aliishia hivyo, watu wakatafsiri kama kuna mambo fulani ya kishirikina, kuna hivi. Una comment gani juu ya kauli ya Shomari Kapombe licha ya mashabiki wa Simba sasa kuhamaki kuona kama amedhalilisha klabu, wengine wanasema ametoa siri za kambi? Una comment gani juu ya hilo?
Kwanza sikusikia, mimi sio mfuatiliaji wao mkubwa, yani huwa sio mjuaji kwamba wamefanya nini wamefanya nini, ndio nisikie kwenu kama yeye alipata kuzungumza namna hii. Kama ameweza kuzungumza hilo, nafikiri ni katika ile miezi mitatu miwili niliyoisema, kipo kitakachojiri
Hiyo miezi mitatu.
Kwenye hiyo miezi mitatu, nafikiri kimoja itakuwa kiicho kimeshaanza. Kuna tetesi nyingi sana hapa katikati, hapa ndani hapa pana tetesi nyingi sana eh? Mtu kama Shomari Kapombe ndio mtu ambaye amekuletea. Unakosaje sasa hata akizungumza kitu, kwa nini uanze kumwattack? Kwa nini umtukane? Kwa nini umdhalilishe? Ikiwa huyo Shomari amepambana kuifanyia vitu Simba, kwa nini leo anapozungumza kitu uanze kumwambia sio amedhalilisha? Kwa nini usikae? Lini mmekaa kumsifia Shomari kusema kwamba kuna siku kafanya kitu fulani kikubwa kizuri na hiki na hiki? Kwa nini hawajawahi kutokea wakazungumza kwamba Shomari amefanya jambo jema na zuri? Kwa nini waseme tu kwamba Shomari amekosea? Kwa nini muangalie alipokosea Shomari? Kwa nini msiangalie aliyoyafanya mazuri Shomari? Eh? Kwa hiyo mimi nasema kuna nyimbo moja ile tulikuwa tunaendaga kwenye sio ilikuwa ni Nzaya, Nzaya unaijua? Pakitokeaga misiba ya Kikristo kuna ile nyimbo zile zinazoimbwa zinaitwaga Nzaya. Kuna Nzaya ile ilikuwa inasema ipo siku yaja watu watakimbia, watakimbia wakifikiri kwamba watauzima moto wa milele. Mambo mpwito mpwito. Sasa mambo mpwito mpwito na moto wa milele ndio unakwenda namna hiyo, na utawaangazia hao wataungua. Kwa hiyo kuna jambo ambalo mimi ninachosema ni kwamba nimeshakaa na viongozi wa Simba, sio shabiki, nielewe, viongozi wa Simba. Kwa hiyo sasa waanze kutafutana, wazungumze vizuri. Kuna kitu viongozi wa Simba wanalao wanaotaka kusema, na ndio maana kuna mmoja akasema hivi, tunataka tufanye mpango tukaangalie kwenye akaunti yetu benki tuna bei gani
akaunti ya Simba,
akaunti yao, kwamba huyo mtu aliyosema hivyo sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa kwenye hiyo klabu. Mimi ni rafiki yangu, ananieleza, yani ananieleza Simba hata ikishinda anakwambia tumeshinda, lakini ovyo sana.
Lakini mbona kuna akaunti mbili? Kuna akaunti ya Simba, kuna akaunti Mo Simba. Zipo akaunti hizo.
Na ndio nakuelekeza hata uwanja unaitwa Mo Simba Arena.
Kwa ile bilioni 20 imetoka kwenye akaunti ya Mo Simba, ni Mo na Simba wameunganika, wametengeneza akaunti.
Wewe huoni sasa hivi blaza ana mapambano ya ngumi?
Mo Boxing ametuletea Mo Boxing.
Hela imetoka ya kudhamini imetoka Moa
kwenye kampuni ya Mo. Mimi leo uza juisi maji.
Waende, huyo mtu anasema anataka aende akadadavue ndani mule akachunguze aangalie kwamba pesa kiasi gani. Kuna Mo Simba Arena. Ile ni Mo Simba Arena. Yani ile ni Mo Simba Arena, yani mwenye ule uwanja ni Mo. Yani familia ya Mohamed ndio yenye huo uwanja, hata akidondoka leo wanaenda kuurithi ule uwanja kwa sababu ndio wa kwake Mohamed Simba Arena. Umeshanielewa? Sio auitwi Simba Sports Club au Simba Stadium. Na kama wanaweza wafanye hivyo basi wapigie kelele lile jina libadilishwe, waone kama hazijapigwa pale. Yaani watokee wajanja wachache waseme hivi, bwana tunataka hili jina sasa libadilishwe kutoka kwenye Mo Simba Arena lije kwenye Simba Stadium. Maana sio unakaa tu wewe unakaa kaa tu unajadili jadili hivi alafu hujui. Kuna jambo liko hapo na litafutuka muda sio mrefu. Ipo siku yaja. Umeelewa eh?
Na wanasema wewe kama shabiki wa Yanga jitikise kidogo ngengenge. Sisi Yanga tuna raha. Yaani unajua inafikia hatua mpaka sasa, unajua mimi nafikiri pia kitendo chenu cha kuja kuniamsha, kwa sababu sisi tumeambiwa makubaliano yetu mashabiki wa Yanga tuwe tunalala mpaka saa 12 jioni. Tunaamka kidogo tu, tunapiga mswaki, tunakunywa chai saa 12 jioni. Tukimaliza kunywa chai, kwa sababu hatusikii njaa, tunalala tena mpaka kesho yake saa 12 jioni. Na tunabeua namna hii kwa sababu ya shibe. Yaani hiyo chai tu.
Walisema hamwezi kuingia makundi. Baada ya kuingia makundi kauli zimebadilika, wakanasema kwamba nyinyi ni watu mlofeli ndio maana mpo huku. Watu ambao wamefollow hapo klabu bingwa. Una comment gani juu yao?
Unaona hiyo klabu bingwa? Nakwambia hivi, hii ndani ya miezi mitatu hii zinapigwa. Miezi mitatu zitapigwa. Yaani mimi nipo, yaani kuna mtu ataanzisha chokochoko. Yaani hasa hivyo utasikia kuna voice note, kuna mtu ameniambia kuna mwenzetu tushamuandaa anaanzisha voice note sasa hivi. Kwa hiyo zitakwenda, yani utazisikia zile voice note ambazo zina mashiko. Yaani zina mashiko. Kuna watu wakikaa, yani hao ndio wenye Simba yao, sio hawa janja janja hawa janjawidi wanakuja hapa kwa ajili ya kutaka kuchukua hela waondoke. Kuna wenye Simba yao ambao Simba ifungwe, ishinde, ifanye nini, uwasikii wakitukana, uwasikii wakilalamika, isipokuwa hao watu ndio wanapambana. Niambie, kuna Friends of Simba sasa hivi?
Hapana hivyo.
Haipo eh? Utaisikia kesho kutwa. Siku sio nyingi.
Sasa wamejitoa baada ya kuona Mo kapewa rais wa heshima.
Sisi tuna rais wa kuchaguliwa. Wewe unaponiambia una rais wa heshima, rais huyo wa heshima wapi? Nchi gani imechagua rais wa heshima?
Wana viongozi watatu, wana rais wa heshima, wana mwenyekiti wa bodi, wana mwenyekiti wa klabu. Hii inapatikana Simba peke yake.
Ipo siku yaja, watu watakimbia wakifikiri kwamba watauzima moto wa milele. Huo moto unakuja. Yaani mimi wewe utakuja kunielewa siku ambayo baada ya hizi siku kadhaa labda waanze sasa kuwawahi hao watu wao. Kuna watu ambao wenye nguvu kubwa na hiyo Simba, wenye nguvu na Simba. Au watu wanalalamika na wanachukizwa na hivyo vitendo mpaka sasa kwamba kuna hela imeingia na imeondoka, haijulikani ilipoenda, na kuna hela inatangazwa imeingia, ila imetengenezwa tu mazingira kwamba imeingia, alafu haionekani. Mtu ukimgusia kidogo anakwambia mimi klabu nimeifanyia hiki, nimeifanyia vile, nimeifanyia vile. Yani kitu, yani ukimgusia tu, yani ni sawa sawa na mwanamke anaweza akawa mzuri asikuombe hela. Akikuomba hela unaanza kuona kichwa chake kikubwa. Yaani unaanza kuona huyu mwanamke, yani baby unajua nikwambie kitu, nina shida ya shilingi 50,000 hapa, yani sijui kitu gani. Unaanza kuona wewe unaanza kuona sasa kichwa chake kilivyo. Unaanza kuona yani kama kina mafiga. Unajua figa? Kichwa chake kina mafiga, kichwa chake kiko hivi, yani ndio unaanza kugundua miguu yake imekaa hivi, imepinda, imenyongea. Unaanza kuona kumbe ana vigimbi, unaanza kuona kumbe ana kolomelo kama ile ambayo nikimeza mate mimi linacheza ili. Yani unamgundua ana kasoro nyingi. Hata message tu mtu akikutumia message kwamba baby nina shida sio ya kitu fulani, unaanza kuituma message kwanza unaandika mi baba yako, alafu unafuta. Wewe naye fala kweli wewe. Unafuta. Yaani wewe sijui una tabia gani? Yaani kwanza ungejijua mtu wenyewe mbaya, alafu unafuta. Yaani hadi ile ya mwisho sina nikipata nitakupa. Hiyo ndio inaweza ikaenda. Lakini hapo katikati pana matusi mengi, na ndio maana nawashauri kina dada, ukimtumia mtu message ya kumuomba hela ukiona ana type muda mrefu ujue anakutukana mule. Yaani kuna matusi. Kwa hiyo ndio linalokuja kwa Simba. Kwa hiyo Simba sasa muda sio mrefu wataanza sasa kuonana zile sura zao za kweli kama vichwa vyao vina mafiga au la.
Naona miogo imekuwa miogo party sasa. Mwanza mmefanya, rais amesema bado zama Dar es Salaam.
Miogo.
Miogo kutakuwa na miogo party. Jana tumeona rais akila miogo ya kuchemsha pamoja na Satu si Sangala pale Mwanza, bado huku. Na jina limekaa kimya. Vipi unaweza kuambia Simba wanataka muogo ama nini?
Hata wasipotaka sisi tunawapa, alafu hatuwapi tu muogo, tunawagea wadia ng'ombe. Muogo wadia ng'ombe hujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Yule bibi aliona mbele kwamba wewe unatukana watu alafu mbele ndio panakuja jambo, yani wewe wala miogo unazungumza sijui kitu gani kitu gani, kumbe hujui kwamba hiyo sisi ndio inatushawishi sasa tunaanza kujisikia raha. Mimi ukiniita mla miogo najisikia raha eh? Kwa hiyo yule bibi aliona usitukane wakunga na uzazi ungalipo, akaditamati na hapa muogo sitotumia, haikuwa Maimuna aliyekwenda ung'oa, Apata tete kuwanga na ugonjwa wa surua muogo hadi ya ng'ombe. Yaani huyo tete kuwanga ndio hiyo wanaoipata sasa hivi. Watawashwa sasa hivi. Utaanza kuona watu wanaanza kujikuna kuna. Shuba meat, shuba kenge meat. Wasubirie tu watapata tete kuwanga na surua.
Wanaumia kila siku, lakini wao wanasema wanataka striker, hawataki kocha viungo, wanataka striker kama Mayele vile, mtu akapale afunge.
Waongee na sisi vizuri, tunaweza tukawapa, tuna wachezaji wengi pale, tunaweza tukawapa bila hata wao kutupa hela, kwa sababu tunajua hali zao na wao si ndugu zetu, hatuwezi kunani, kwa sababu wale wametokea ubavuni mwetu, wale walitokea ubavuni mwetu sisi mwaka 35 sisi, alafu wao wakaja sijui 37 sijui 30 ngapi, walitokea ubavuni mwetu. Kwa hiyo ni Adamu na Eva.
Timu inacheza, msemaji yupo kwao Mtwara.
Eh?
Wakati Simba anacheza na EF, msemaji wa klabu yupo kwao Mtwara.
Inawezekana kashaanza kupata tetesi kwamba wewe usitokee watakupiga masingi, kwa sababu hakuna watu wanachamba kama Simba. Wanachamba hao watu. Yaani usikutane na wanaume wa Simba au wanawake wa Simba, wanachamba. Kwa hiyo hawa dawa yao ni kuwajambisha tu. Na sisi msemaji wao kama alikuwa kwao Mtwara, mimi nasema amefanya jambo la maana sana, kwa sababu dakika yoyote wanaweza wakamjambisha. Tukimuona sasa hivi ni huyo Kolo.
Mbona unapitaga pitaga Karume bwana, au na sehemu nyingine ambazo wanauza mitumba? Ile jinsi ya Mgunda uliwahi kuiona wapi?
Ile ni special.
Ile ni special.
Ile ni special, na ile ukiitazama imeungwa ungwa. Ile ni upana wake kama wa kwangu tu hivi kawaida, lakini walichukua wakaipeleka kwa fundi Hasani. Yuko Makonde mmoja anaitwa fundi Hasani, yuko Temeke pale Wireless. Yeye ndo huwa anashonea, ndo anamshonea shonea sana jinsi zake. Sasa ile pia aliambiwa aina ile ya jinsi ndio imekaa vizuri kwa ushindi, ana uwezo wa kufanya vizuri, lakini pia nawakumbusha tu kwamba wana mechi ngumu.
Unaenda kucheza dhidi ya Singida Big Star kesho kutwa, ni mchezo ambao watu wengi wanaamini ni mchezo mgumu sana kwa Yanga. Kwako unazungumzaje mchezo wa Singida Big Star ukiangalia Singida ametoka kutoa sare na mtani?
Singida timu nzuri wewe. Yaani nzuri na nusu, lakini inakutana na wazuri zaidi. Ushanielewa? Yaani inakutana na wazuri zaidi. Kwa hiyo kuna mbinu za upiganaji. Ukitaka kupigana na mtu unaweza ukampiga ngumi. Ukiona tu ukirusha ngumi anazigonga, anazitoa, anazitoa, anazitoa. Unatafuta tu njia sasa, badala ya kurusha ngumi unamtisha kwanza, pap, akitoa yeye mkono unapeleka wewe. Kwa hiyo unaweza ukampiga ngumi moja na akadondoka chini. Kwa hiyo Singida bado sisi ni vijana wetu, wanapigika vizuri tu bila shaka. Kwa hiyo tumejipanga, tumejiandaa, tumejipanga. Mwaka huu wataisoma. Kwa hiyo hivyo.
Wanasema ni tawi lenu kwa sababu wiki moja nyuma tuliona wa Brazil Salamanda Tower pale wakifanya matangazo ya nguo ya GSM. Kwa hiyo Simba anasema ndio tawi lenu tena.
Kama ndio hivyo basi tuna matawi mengi. Kwa sababu hata mzee Muchacho naye huaga anapigaga zile kama za Mayele zile. Basi tawi letu na lenyewe. Sisi kuwa tawi ni mtu anapokupenda na anapopenda unachokifanya. Kwa hiyo mtu anapopenda unachokifanya, alafu wale wa Brazil wamekuja kwenye biashara, hawajaja kwenye mpira, wale wamekuja kwenye biashara. Sasa wanapokuja watu kwenye biashara ni jambo la kuwaachia tu, uwaache waendelee na biashara zao na wafanye biashara, ni wachezaji wazuri. Umenielewa? Mzee nani alikuja pia akaja akaihamasisha mzee huyo huyo Muchacho alikuja mechi ya Yanga na Al Hilal Alikuja na akawa anashawishi namna hii. Basi ina maana naye yule wamkatae.
Umwambie na wewe upande wa pili.
Wewe upande wa pili. Kwa hiyo sisi tupo na ndio hivyo. Mimi napenda tu mkipata nafasi ya kukaa basi waambieni tu mwananchi.
Na mwisho ongea na mashabiki wenzako wa Young Africans.
Nawapenda sana. Ipendeni Yanga. Lakini msiwe mnazurura zurura ovyo, muda wa kurudi nyumbani uwe mapema kwa sababu mna maadui wengi. Kuna watu hawawapendi, wanawachukia. Shabiki wa Yanga popote pale ulipo, usiwe tu umekaa kiasala sala namna hii, ila ukishamuona shabiki wa Kolo amesimama sehemu, mjambishe, ataluka, atastuka. Wana midadi, wana hey, wana yaani ukipiga pe hey, mashabiki wa Kolo. Kwa hiyo ukishawapigia hizo utastua tu, wao wana desturi ile kumbe wewe ukitaka kuamini hilo mfanyie mtu wa Kolo, ila awe amesimama na wewe mita 5, kwa sababu wepesi kurusha vikombe, ni wepesi kupigana. Kama ikiwa wanaweza kutaka kumpiga Juma Mgunda, hawashindi kukupiga.
Ni Mboto Mbotonyo, tumepiga na story, nafikiri umeenjoy na umefurahi kile ambacho amekizungumza. Ni shabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans. Amesema tulikataa jina la Dar es Salaam Young Africans, tutatumia jina la Young Africans. Hii ni Jembe Sports, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa Ali, niseme asante kwa time yako.